Siri na giza, himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja. Dosa, Dosa, furaha itarudi tena.
Banzi.
Naam. Subiri hapo hapo. Mara ngapi nakuzuia usivae hilo kungu?
Amna. Kwanza leo nilikuwa sina na mpango kukutana na wewe, maana baba ameniagiza nimpatilie Kakobelo. Alafu nilikuwa na mpango nipite kisimani.
Mke wangu mtarajiwa, nakuomba rudi nyumbani.
Asa baba mimi ndo kaniagiza nimpatilie Kobelo.
Nielewe ni hatari. Rudi nyumbani kamwelekeze baba kwamba nimeenda kule sijamkuta Kobelo. Kwa usalama wako mke wangu mtarajiwa.
Sawa.
Tulikutana bila ramani ya kesho, macho yakasalimiana kabla ya maneno.
Mjomba, mimi nimekuita hapa mjomba, kuna jambo nataka nikwambie. Huyu ndugu yangu huyu ni mjamzito.
Ana mimba?
Eh, ana mimba.
Imekuwaje kwaje mpaka anapata mimba wakati wewe upo?
Mjomba, sasa mimi ningefanyaje?
Umeshindwa kumlea mjomba wangu katika maadili?
Sawa mjomba, lakini mimi ningewezaje kumlinda mtu mzima kama yule?
Mpwangu, nilikuwa nakuamini sana, lakini umefanya mpaka nimevunja uaminifu wangu wote kwako.
Sasa tunafanyaje mjomba?
Marehemu dadangu angekuwepo, yote asingetokea. Jioni narudi, nataka nimkute mjomba wangu. Ila tambua, umenivunja sana moyo. Sina lingine la kuongea zaidi ya kusema hilo.
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza, himaya inalia, chifu wa zamani anarudi.
Binti Nyoni, tumekaa muda mrefu sasa, hatokei. Nadhani tungeondoka tu.
We nawe, muda wenyewe kwanza huu bado tumsubiri. Sasa muda anaisha anakuja.
Hata kama tunaweza kumsubiri, lakini unataka mpaka chifu aagize walinzi huku?
Chifu, baba leo hawezi kuwa na wasiwasi kwa sababu nyumbani tumetoka na huyu kijakazi.
Ni sawa tumetoka na kijakazi, lakini himaya imechafuka.
Embu wa, kama mtaka kwenda nendeni, mimi namsubiri mpenzi wangu. Tusikelane.
Nisikilize binti Nyoni, yaani kama wewe ni kipofu wa mapenzi, basi baki hapo hapo.
Sema sio mbaya kwa sababu kwanza huyu tulokuja naye mtu ana gundu. Ndio maana mpenzi wangu hajaja. Mbona kila siku kijana anakuja? Wewe, embu amka.
Beba mtungi tuondoke, na ulioko mwambie chifu kama tulikuwa hapa.
Sawa. Tena na bahati sipo kwenye mudi. Aseme nimuonyeshe.
Beba mtungi wako tuondoke.
Sema bahati leo sipo kwenye mudi. Kama aboga maji. Kama alilagi.
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza. Himaya ina
Chewa.
Chewa. Samani. Kuna jambo nataka nikuulize.
Jambo gani mwana wa chifu?
Kuna binti tunamuulizia. Sio mnene sana, ni mwembamba. Kawaida tuseme, sio mnene sio mwembamba, lakini pia ni mfupi na mweupe sana. Sasa ukiwa kama mwanaimaya, umenionea wapi binti wa aina hii?
Ni mfupi, ni mweupe. Ana mwili wa kiasi. Yule binti nafahamiana naye na yupo ndani ya himaya hii. Anakaa kule. Ni pembezoni na himaya hii.
Una uhakika?
Na uhakika na hilo.
Mimi binti nilikuwa na shida naye. Na ukipata muda ukionana naye tena, mwambie mwana wa chifu anakutafuta. Tena sana. Na mazungumzo naye.
Sawa, lakini ndani ya hizi siku mbili nilimwona alifungasha virago vyake na alitoka. Alienda kijiji cha pili. Nadhani sio muda atarudi. Akirudi tu nitaleta taarifa.
Na unaweza kufahamu anapoishi kabisa?
Ndio napafahamu.
Basi tunaomba ujitahidi sana, kwa sababu mwana wa chifu anamhitaji sana yule binti.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sawa, unaweza ukaenda.
Sawa mwana wa chifu.
Una uhakika tunaweza kupata msaada hapa?
Ndio. Ili mradi kasema anapajua anapokaa, itakuwa vizuri zaidi. Lakini nimefikiria jambo moja. Anatakiwa asitoke ndani ya himaya hii. Na wala asiishi mbali na himaya hii. Kwa kuwa anapoishi mbali na himaya hii itakuwa ngumu sana kumpata. Mimi nachotaka aishi ndani ya himaya hii.
Sasa ngoja tuone.
Binti chifu, usiwe hivyo. Jana tumekuja lakini hajatokea na tumekaa muda mrefu sana.
Yaani Banzi, jana namsubiri ajaja, leo tena namsubiri ajaja. Wewe unafikiri mimi nitakuwa katika hali ya kawaida?
Najua uko kwenye wakati mgumu, lakini usiwe hivyo sasa. Usiwe hivyo, sawa? Labda kuna kazi zimembana ndio maana hajatokea.
Kazi gani ambayo inambana kushinda mimi mtu wake?
Eh?
Sikiliza binti chifu. Banzi ni mwanaume mzuri, anakupenda. Unaona kuna kazi tu zimembana. Kwa usiwe hivyo. Na kingine, inabidi turudi nyumbani.
Nyumbani siendi. Nyumbani nimekwambia siendi. Kama unaenda nyumbani nenda mwenyewe, mimi nyumbani siendi, nabaki hapa hapa.
Mama atakuwa na wasiwasi. Chifu pia atakuwa na wasiwasi kuhusu sisi. Nakumbuka tuagi sisi tunaondoka tu. Sawa. Sawa binti Nyonyi.
Chifu.
Naam.
Nimekuja na dawa.
Una uhakika kweli na hiyo dawa yako?
Sawa. Bila kupoteza muda. Kibwe.
Naam chifu.
Chukua hii dawa.
Kabla ya kufika katika ligi, naomba paka hii dawa. Utachokiona usifanye chochote. Rudi haraka sana tuletee majibu.
Asante.
Haraka.
Chifu, wacha mimi niende. Nitakuja kupata majibu baadaye.
Sawa.
Kijiji cha Dosa, mahali pasiri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja. Dosa, Dosa, furaha itarudi tena.
Kuna swali nataka nikuulize. Kuna mkaka anaitwa Banzi. Vipi, unamjua?
Banzi? Eh, ndio Banzi ninamfahamu. Tunakaa karibu kule nyumbani ya kule juu, alafu sisi ni kwa chini yake.
Ah. Na vipi, unaweza ukanipeleka?
Kijiji cha Dosa, mahali pasiri na giza. Himaya inalia.